Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna hizi simu zenye watu wanatumia sisi wa vijana. Mathalani, unaongea na mwanamke sio maharimu wako, unaongea naye lakini na yale maneno akiingia hauwezi kutoa yale maji. Sasa somo yako inakuwa iko au ni bado?
Suala jibu lake ni lepesi, kwamba mtu kama hakutoa yale maji saumu yake haikubatilika, lakini suala lenyewe na kwa wakati wenyewe ambao suala hilo litatokea ndio linatia uchungu. Sisi tumeingia katika mwezi wa Ramadhan kwa nini? Litahdhibi nufus, tutafute usafi wa nafsi zetu, tutakase nafsi zetu, tujisogeze kwa Allah, tujipendekeze kwa Allah. Kujipendekeza kwa Allah ni kuzungumza na mabinti ambao si dada zetu, si wake zetu. Uko kujipendekeza kwa namna gani huko? Au ni kumuonyesha Mwenyezi Mungu ukaidi wetu, eh? Ni kumuonyesha Mwenyezi Mungu ukaidi. Mbona hatujamwambia, tumemuonesha Mwenyezi Mungu ukaidi. Wanasema wala inna taqta bihalika mufsihan falisanu lhali bishikayati antaqu. Wewe unaweza ukajieleza, mimi bwana mimi ni mtiifu, lakini hali yako ikakueleza kama wewe si mtiifu. Hali yako ikakueleza kama si mtiifu, kwa sababu pili ulipoeleza kwa maneno, hali ikakufasiri wewe si mtiifu. Ndio pale ulipojionyesha kwa Allah, mimi nimeswaumu, lakini bado unaongea na wanawake ambao si halali kwako kuongea nao. Unamwambia Mwenyezi Mungu mimi si mtiifu, na wewe unadai kwamba umefanya utiifu. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujue tunaelekea kwenye nini. Jamani, umri unakatika kwa muda wowote. Vijana tuache kutegemea kwamba tutaishi, tutakuwa wazee, tutafanya tauba. Anakatika hata kijana mdogo anakwenda. Kumbe hii fursa usiipoteze, ni fursa kwako ya Ramadhan na haitorejea. Haya mambo tusiyafikirie, na kibinadamu ndiyo yanaweza yakatokea kama mwanadamu, lakini pambana, pambana, ujaribu kujiepusha na hayo yasitokee. Na kama yatakuwa yametokea, saumu haikubatilika iwapo itakuwa ni kwa hiyo hali ulieleza. Lakini tunawasihi vijana kufanya jambo kama hilo na kuendelea kwenye hali kama hiyo, na huku wakidai wanataka kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Habari njema kwa wakazi wa bara la Afrika, Asia, Australia, Ulaya na Marekani. Je, unatamani kufunga Ramadhani ukiwa ndani ya mji mtukufu wa Maka na Madina? Unajua kuwa unaweza kufanya umra ya Ramadhani 2026 bila msongo wa mawazo? Ndiyo, Madrasatul Ikhlas wamekurahisishia kila kitu. Ni ndoto ya kila muumini kuwa mgeni wa Allah katika mwezi wa Ramadhani. Ungana na Sheikh Abdul Hamidi kutoka Sweden, Sheikh Ibrahim kutoka Ireland, Ustaz Shaban Shata kutoka Australia na Ustaz Ibn Maja kutoka Belgium katika safari ya kiroho itakayobadilisha maisha yako kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2026, sawa na tarehe 16 hadi tarehe 27 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lipia sasa euro 1500 kama wewe ni wa bara la Ulaya na dola 4500 pesa za Australia kwa watu wa Australia, dola 3000 za Kimarekani kwa watu wa Marekani kabla ya tarehe 15 mwezi wa Shabani. Kumbuka, baada ya hapo bei itapanda hadi euro 1700 kwa watu wa Ulaya na dola 4700 kwa watu wa Australia na 3150 kwa watu wa Marekani. Bara la Afrika na bara la Asia, wasiliana nasi kwa maelezo zaidi. Kwa nini usafiri nasi ya Umra 2026? Huduma ni nzuri kweli kweli kabisa. Hotelini hadi Haram ni karibu sana kwenda kwa mguu. Huduma za iftari na daku zipo. Huduma ya visa ya miezi 12. Ziara za kihistoria Maka na Madina na pembezoni mwake. Mpango wa kulipia kidogo kidogo unaruhusiwa. Tutakupa huduma ya usafiri wa gari Maka na Madina na kwenye ziara zote. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi sasa kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Sheikh Abdul Hamidi kutoka Sweden, Sheikh Ibrahim kutoka Ireland, Ustaz Shaban Shata kutoka Australia, Ustaz Ibn Maja kutoka Belgium. Nafasi ni yako, usikose fursa hii.